Kwa jina naitwa Amina Juma, natokea Mbauda. Sisi tulikuwa tuna kawaida kuzika kila mwanzo wa mwaka, yaani kishafika tu tarehe 1 mwanzo wa mwaka lazima tuzike, na sio kila mwaka tu, tunazika mwezi wa kwanza, tunazika mwezi wa tatu, mwezi wa sita na wa tisa.
Ndio. Mm. Eh. Ehe. Ndio. Ehe. Hebu fikiria hiyo.
Na ilipofika tarehe 30 nilipigiwa simu nyumbani, babangu anaumwa sana.
Tarehe mwezi wa 12.
30 wa 12.
Ehe.
Tarehe 31 nikaambiwa baba ana hali mbaya sana, haongei, amelegea kila mahali.
Mm.
Dadangu akaniambia njoo nikupe nauli. Nikamwambia hapana, mimi nitaenda kanisani kuomba. Kweli tarehe 31 nilikula saa 2 saa 3 nilikuja hapa madhabahuni.
Mm.
Moyo wangu ulikuwa unauma sana.
Mm.
Lakini ilipofika saa 6 kamili, nashukuru Mungu nilifunguliwa mimi mwenyewe kwanza.
Ehe. Mm.
Tukaendelea na maombi na maombi, maombi yalipoisha nikarudi nyumbani. Kuwasha simu nikakuta miskoli nyingi sana kutoka kwetu.
Mm.
Nikasema, "Ee Mungu, naomba umsaidie babangu atakuwa amekufa nini?"
Ehe.
Nikamwambia mume wangu, mimi naogopa na maki nimetafutwa sana ilipofika saa 6.
Mm.
Akaniambia usiogope wewe lala.
Eh.
Nikalala.
Ndio.
Asubuhi nikaamka nikawasha simu saa 12.
Mm.
Nikampigia mdogo wangu.
Ndio.
Vipi baba anaendeleaje? Akaniambia chukua simu ongee naye.
Hallelujah.
Nilifurahi sana kwa kweli.